Tazama An-Nisaa TV.
Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yatuzungumzia kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala na umuhimu wake, kwani mwanadamu yatosha kuwa ni shukurani kwake kule kuwa Allah tabaraka wa taala amemuumba yeye na alikuwa hajui kamwe kuna dunia. Wewe umekuja hapa duniani, khalaqaka Allahu min adam, hukuweko wala hakuna aliyejijua kwamba yeye aliumbwa siku gani. Amejishtukizia yuko duniani. Bila shaka ni neema kamili ya Allah tabaraka wa taala hiyo. Lakini kwa kukuumba kwake pia akakujalia na neema nyingi sana. Maandalizi yako, umetoka katika tumbo la babako ukiwa hujui chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah tabaraka wa taala amewatoa kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui chochote, huna unachojua. Leo wewe huu ujuaji wako mwambie mwenzako hivi hujui? Da. Hivi unajua leo wewe? Da. Lakini wewe ulivyokuja ulimwenguni ulikuja huna unachojua. Allahu tabaraka wa taala akakuandaa na vifaa vya ujuzi, akakupa masikizi ambacho ndicho chombo kinachobeba bila khiari. Masikizi, vyombo vyote, macho yana vifuniko, mdomo una mfuniko, lakini utakuta sikio liko wazi, linabeba kila kitu. Nakumbuka katika taarifa, mambo ya kujifurahisha, tulipokuwa tukisoma katika mambo ya takhrijul hadith, ahadith, namna ya kuzipokea hizi hadithi zinakuwaje ziwe sahihi na dhaifu. Kuna bwana mmoja anaitwa Imamu Zuhri. Wanasema katika miza ya hii risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ndio risala ya mwisho iliyobeba ulimwengu mzima na kitabu chake kimehifadhika. Allah aliandaa watu, na maisha mazuri kwa wanadamu ni kuandaa watu, sio vitu. Ndio Umar ibn al-Khattab alipouliza mwatamani nini, wenzake walitaja vitu vingi. Umar akasema mimi nataka rijali, nataka watu fulani kama Salim ibn Maula na fulani na fulani. Watu ndio wanafanya kila kitu. Hivyo vitu kwa watu vitazalishwa na watu, lakini kukikosekana vitu, watu, vitu vitamalizwa na watu. Sasa umma huu katika miza yake Allah akawajalia wale wanafunzi walopokea elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana hifdhi ya ajabu kabisa. Imamu Zuhri tulivyomsoma, alipokuwa mdogo, mamake alikuwa akimweka vipamba kwenye masikio ili akitembea asisikie maneno ya watu kawaida, ila akitaka kusikia atoe pamba asikilize, lakini akiweka vile vipamba, asipoweka linalokuja linashikwa kabisa, linahifadhika. Wasema Imamu Zuhri kuna watu wawili waligombana. Kwa bahati mzuri na yeye amekaa sehemu fulani chini ya mti, watu wakakosana, wakaambizana maneno mpaka wakapigana. Kesi ile ikafika kwa kadhi. Wale mabwana wakamtaja Imamu Zuhri, akaenda akafuatwa. Alipokuja Zuhri aulizwa, uliwasikia wakisema nini hawa? Akasema, lakini mimi sijui lugha yao, lakini maneno yao niliyasikia. Hebu fikiria mtu wewe wasema na yeye maneno ya moja kuwa hayafahamu unachosema, lugha tofauti. Akakariri yale maneno, akayarudia yale maneno ya waliogombana, yakafasiriwa, ikajulikana mkosa ni nani. Huyu ni mtu alikuwa na kichwa kiasi gani cha kuhifadhi. Sasa Allah tabaraka wa taala akajalia hii neema ya sikio. Angalia, viungo vyote vimefunikwa isipokuwa sikio, kwamba hata kama hutopata tabu ya kusoma, kwa sababu kusoma yataka kuona uweze kutambua, lakini umepewa chombo cha kusoma kwa njia rahisi, kusikia.
Na ndiyo siku ya Kiyama watu watakaoingia motoni vilio vyao watalia na masikio yao, lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sairi. Mara nyingi watu watakosa hoja kwa sababu wataambiwa haki, wataelezwa mazuri na wataacha kusikia. Ndiyo sababu ya kwenda motoni, na ndio wataitaja kwanza. Lau tulikuwa tukisikia na kuyaweka akilini yale tunaoambiwa, hatungekuwa ni katika watu wa motoni, lakini tulidharau kuyasikia na kuyaweka akilini, ndiyo tumefika hapa pabaya tulipofikia. Kwa hivyo hizi ni katika neema za Allah tabaraka wa taala, ndio akaitaja mwanzo, wajaala lakumus sama wal absara wal afida. Ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhkari alizotuwekea tuzisome asubuhi, kuna adhkari za asubuhi na jioni. Muumin ni ngome kubwa hii kuzisoma adhkari hizi, kama vile unavyochangamkia kusoma meseji zako, kusoma gazeti lako kwenye simu, kusoma nini. Jitahidi baada umeswali alfajiri, umesoma Qur'an, soma adhkaru sabah. Jitahidi baada al-asri mpaka maghrib usome adhkaru masaa. Zimefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zote ni kinga kwako. Moja katika adhkari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma akisema, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa. Akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri kama hii, ewe Mola niafu, nipe afya ya mwili wangu, uweke salama mwili wangu. Leo watu wamejua umuhimu wa kuwa salama kwa mwili, kuafiwa, kuwa na afya ni nini. Dua hii tumefundishwa na miaka 1400, lakini sasa leo watu kila mmoja achukua tahadhari ya afya yake sidorore. Na Mtume amekuwekea moja katika ambalo watakikana uliombe asubuhi, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Ni dharura waumini tujijue kwamba sisi tuna mwongozo kama nilivyosema khutba iliyopita wa maisha kamili, maisha ambayo tukiyafuata kama inavyotakikana basi tuna salama ya kila hali. Lakini Allah baada ya kutaja masikio akataja na wajala lakumus sama wal absara wal afida. Macho ni katika neema zake, moyo ni katika neema yake Allah tabaraka wa taala. Huu moyo ambao huoni wewe, lakini moyo huu unapiga leo, wataalamu wanasema kwa siku moja mara 100,000, na hugusi mahali. Ukitaka hizi feni zizime, itabidi uende mahali pap, zitazimika da, zitawaka. Lakini moyo huu unapiga bila wewe kugusa mahali mara 100,000 kwa siku. Ungeambiwa ulipie wewe 100,000. Umeme nyumbani walinda, mtoto akitoka choni hajazima wamrukie, we zima taa haraka, gharama ya umeme. Moyo wako wapiga mara 100,000 kwa siku. Hewa hii unaotumia, Dr. Ibrahim Al-Faqi asema lita 700 za hewa unazotumia kwa siku, ungelipa vipi wewe? Bili hii ungelipa wapi wewe? Ni wangapi wangekufia njiani kwa siku? Lakini hizi ni neema za Allah tabaraka wa taala. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah asema amewamiminia neema zake. Kuna neema za dhahiri mnazoziona, shilingi, pesa ndio mnaoiona hela. Lakini kuna na neema nyingine wa batina, ziza siri ambazo Allah tabaraka wa taala amezificha. Hizi pia kwako ni neema, ili usifike mahali ukakata tamaa, Ukavunjika moyo, ukarudi nyuma, ukawa wenye kulaumu, ukawa na huzuni nyingi, alhuznu walkaaba, kwa sababu eti umekosa jambo moja katika neema za dunia unazoziona. Allah tabaraka wa taala kwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mtazihesabu neema za Allah hamwezi kufikia idadi yake, ni nyingi sana. Neema za Allah ni nyingi sana, lakini tatizo, innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu tu ni mwingi wa dhulma, licha kuwa tayari kudhulumu wenzake, hata Mola wake anamuondoshea yale mazuri aliyompa. La dhalumun kafar, sifa ya mwanadamu ni mwingi wa kudhulumu, ni mwingi wa kukanusha neema za Allah tabaraka wa taala. Utakavyojiona wewe ni dhaifu, wallahi neema ulizonazo haziwezi kulipa hata shukurani moja ya Allah tabaraka wa taala. Utakavyojiona wewe ni mnyonge, lakini lau utazihesabu neema za Allah, unyonge wako utaondoka, kwa sababu neema ulizozikusanya ni nyingi sana ukilinganisha na zile neema alizokupatia Allah tabaraka wa taala. Wajua hivi wewe unapopita mahali ukasoma hapa ni duka la madawa, hii ni buchari, hii ni nini, kuna mwingine hajui kusoma kilichoandikwa. Hiyo ni neema. Wewe unaweza kusoma, mwingine hajui kusoma kilichoandikwa. Wewe ni msomi, kuna mwingine ni jahili. Wewe kama wewe unaishi na nyumba yako na mkeo, kuna mwingine ni azib, atamani mimi nami nitaoa lini. Sasa wewe wasema maisha ya ndoa tabu tu. Wajua maisha ya ndoa tabu. Kuna mwingine atamani mimi nitapata lini neema hii, niwe na mtu nikitoka kazini ataweza kuniliwaza na kunipunguzia ile dhiki niliyonayo. Wewe unaopanga wakati wako sasa nenda wapi? Kuna mtu anapangiwa wakati uko gerezani, waoga wasali asri, waenda kukaa maskani kuzungumza, yeye ikifika saa 9 ndio arudi ndani, haoni tena jua mpaka kesho. Hizi ni neema. Twamuomba Allah tabaraka wa taala atudumishie neema zake, na wale walio kwenye matatizo Allah awaondoshe katika matatizo yao. Mpenzi mumin, katika maisha yako ujijue kwamba wewe utakavyokuwa uko na familia yako, kuna watu miaka kadhaa. Jana nimesoma kipande kimoja cha maneno katika ulimwengu. Kuna bwana aitafuta familia yake katika watu waliokuwa katika nchi ambazo leo ziko na vita vya ndani ya nchi hiyo. Watoto wake kwa miaka 7 hajui wako wapi. Mama alikufa wakati ya katika nyumba ile kulipotokea shindikizo la bomu, lakini watoto walikimbia, na mpaka sasa ana miaka 7 hajaamini wale watoto wamekufa au wako hai. Yani amekaribia akihojiwa, yuko katika hali kama akili ya ruka, amekuwa nusu ya mwendawazimu, kwa sababu kila analoulizwa anataja watoto wake, akienda mahali fulani atawapata. Wewe waishi na familia yako nyumbani, alhamdulillah, unawajulia hali zao, unajua sasa wako wapi, sasa wamekwenda wapi. Wengine wametofautiana na familia zao, kila mmoja atamani angemuona japo sura mwenzake. Kwa hivyo kinachotakikana katika maisha ya mwanadamu ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na utakapokuwa na neema hii ya kushukuru, yoyote unayemshukuru ina maana umekubali amekufanyia mazuri, na unayekubali amekufanyia wema, utakuwa tayari wewe kumtumikia. Na Allah tutakapomshukuru ni sehemu ya kumwabudu, na tutakuwa hatuchoki katika kumwabudu yeye. Walomtambua Allah tabaraka wa taala kwa neema zake nyingi walikuwa wakijitahidi sana kurejesha shukurani kwa ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku amka kuswali, Aisha radhiallahu anha kumbe anapima ule muda anaoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala za usiku, kiasi mpaka ikafikia Aisha kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona miguu yake imevimba, imefura. Bi Aisha kama mwanamke mwema anayejua haki zake akaanza kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ninavyoiangalia miguu yako sio ya kawaida hii, unaumwa, mbona hii miguu imefura? Rasulullah amwambia, mimi najua sababu. Mwangalie mwanamke anavyo play role yake katika maisha. Wako kila viatu katika soli akwambia tena kuna na harusi nyingine. Baba, kuna mbili zaja za Disemba. Kwa hivyo hizo soli naona safari utafunga za chuma sasa. Lakini Aisha ayaangalia matatizo ya mumewe mpaka kugundua hii miguu haiko sawa sawa. Amwambia, ya Rasulullah, hii miguu imefura kwa sababu wewe wasimama sana usiku. Amwambia, namwabudu Mola wangu. Amwambia, ya Rasulullah, wewe Allah ashakuelezea liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Allah ashakusamehe, huandikiwi dhambi wewe. Wewe uko katika msamaha wa kudumu wa Allah, mbona wajitesa kiasi hiki? Wa wadana anka wizrak, kwa nini upate tabu hivi? Angalia jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo gani lilomfanya Mtume awe na shauku ya kumwabudu Allah na hali kujua yeye haandikiwi dhambi? Amwambia, awala akunu abdan shakura, basi kama mimi nimesamehewa dhambi, hiyo siingizi katika shukurani, nikamshukuru Allah kwa wema huu alionifanyia, kwa sababu ametambua kule kusamehewa dhambi ni wema, imembidi Mtume azidishe kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Dharura ya khutba hii ni kwamba mumin katika vigezo vya kukufanya wewe umwabudu sana Allah, umlilie sana Allah, umpende sana Allah, ni wewe kukumbuka neema za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neema zake kwako ni nyingi, hazina mfano. Sababu ya pili, vilio vinaopatikana kwa wengi ni kwa sababu wamezitelekeza na kuzisahau neema za Allah. Kiasi utakavyozishukuru ndivyo Allah atakuzidishia. Leo ulimwengu wote unalia kwa upungufu wa neema tofauti tofauti, afya, uchumi, zote zimepotea. Lakini moja katika sababu ni watu wamerudi nyuma kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Imefikia ulimwengu kujiona kila nchi, kila mtu yeye ndiye amekuwa na uwezo wa kufanya hivi. Sisi tu maendeleo tumefikia hapa kimaendeleo, na kumbe sio sisi jamani. Hakuna anayeweza chochote. Subhanallah, angalia hili tatizo liliyoko leo. Ulimwengu unaojidai kwamba kuna nchi zilioendelea, lakini zimekuja kusumbuliwa na virusi ambao sumu yake ni sabuni. Sabuni ambao ndio usafi wako. Nguo zako haziwi safi ila kwa sabuni, mwili wako hauwi safi ila kwa sabuni. Lakini hiyo sabuni imekuwa ndiye adui ya ule ambaye anakumaliza wewe. Sasa sabuni hii ilivyo dhaifu, unaitumia katika matumizi yako yote ya uchafu, lakini sabuni hii imepambana na kidudu hicho, lakini kidudu hicho hakijaweza mwanadamu kupambana nacho. Kila sababu ya tahadhari iwachukua kuonyesha kwamba neema ziko mkononi kwa Allah tabaraka wa taala. Watu warudi kwa Allah tabaraka wa taala na wamtambue Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ndiye mwenye kuneemesha. Hapo ndipo watakapoziona zile neema zinaongezeka. Lakini kila ulimwengu unapojionyesha kwamba una uwezo wa kufanya hili na lile, ndipo pale utakuta ulimwengu wetu unaingia kwenye matatizo zaidi. Kwa hivyo ni dharura kuregesha shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Siku moja Anatuelezea Ghassan ibn al-Mufaddal kwamba alikuja mtu mmoja kwa salaf mwanachuoni mwema Yunus ibn Ubaid, fashaka ilaihi dhiqan min halihi wa maashi, akamshtakia dhiki zake na hali yake ya maisha ilivyo ngumu, akaeleza na tabu hii na hii. Kuna watu wakikuelezea matatizo utadhani ni ile mboga kitunguu, akiondosha ganda hili latoka hili, akiondosha hili atoka hili, matatizo. Lakini je, angalia mazuri, upime matatizo yako na uangalie mazuri yako, wallahi utakuta mazuri ni mengi. Na ndio kuna kijana alikwenda kumshtakia shekhe mmoja kuhusu mkewe anamkera, kijana mwanzo wa kuoa. Yule shekhe akamwambia, kabla hatujatoa suluhisho la kumleta mkewe hapa tu, ili tuyajadili, chukua hii karatasi, piga mstari katikati, upande huu andika mazuri ya mkeo anaokufanyia na upande huu andika mabaya, alafu kesho uje nayo. Yule bwana pepa mzima alijaza mazuri, makero yalikuwa mawili matatu. Na huu ndio ulimwengu. Allah ni sunna ya Allah. Katika ulimwengu mazuri ni mengi kuliko mabaya, lakini kinachotakikana kwa muumini kabla an yandhura ila an-ni'mata al-mafquda an yandhura ila an-ni'mati al-mawjuda. Muumini anachotakikana kabla hujaangalia zile kasoro, angalia mazuri yaliyopo, angalia neema ulizo nazo, ushukuru kabla kuangalia neema ambazo huko nazo. Wewe ukipitwa na mtu ana mali, kijana mmoja amepitwa na bwana mmoja na gari kubwa, akamwambia mwenzake, sisi tulikuwa wapi? Hawa wenzetu wakiumbwa, sisi tulikuwa wapi? Angalia neema hizo. Yule mwenzake akamwambia, subiri, nitakuonyesha tulipokuweko. Katika matembezi yao wakafika mpaka hospitalini, akaangalia wagonjwa hali, kila mmoja kwa hali zake wamelazwa. Kisha yule mwenzake akamwambia, sisi tulikuwa wapi? Katika tabu hizi mbona hatuko? Usijiangalie upande mmoja, shetani atakuonyesha kwamba wewe huna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku Allah tabaraka wa taala atakapomaliza kuleta qadha, kuhukumu, sasa watu waende motoni au waende peponi, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema kila alosema la ilaha illa Allah, atasema yule kila Muislamu alosema la ilaha illa Allah ende janna. Jamani, haitotosha hii kuwa ni neema wewe kwa hali zako za maisha yako unaosema ya tabu, miaka 30 ulioishi au 40 au 50 au 60 au 70. Wajua miaka hiyo 50, 70, 100 haijafika siku moja ya siku ya Kiyama. Siku moja mbele ya Allah ni miaka 1000. Ina maana wewe ukaishi miaka 100 hujafikisha, hiyo ni 1%. Miaka 100 ni 1% ya Kiyama, bado 99 hujafikisha. Lakini miaka 100 hii ukaishi kwa neema ya Uislamu imekusababishia milele kuishi kwenye Jannatu Naim. Wewe watafuta neema gani? Ni ipi utakaoisema ni neema zaidi ya neema hii, kwamba wewe umeibeba kalimatu la ilaha illa Allah tunjika minan nar? Mtume asema kalima hii inakuokoa na moto wa Jahannam. Sasa wewe kwa nini uwe na dhiki muumini? Kwa nini usiwe na ubongo wa kufikiri mbele? Usiwe na ubongo wa kufanya mazuri? Usiwe na akili ya kufikiria kheri, ukajiregesha kwa wale wale ambao wao hawana tamaa hii wala hawako katika kheri hii wala hakusaidiwa kubakia katika neema kama hii. Lazima ujiulize maswali mengi katika maisha yako kwamba wewe una neema nyingi na yatosha hii neema ya Uislamu kwamba ni katika neema kubwa ulioipata, kwa sababu maisha yako hayawi 1% ya siku moja Kiyama. Hebu ichukue hii Kwamba utakavyoishi hapa miaka 100, hatukupigii hesabu ya 70 kama alivyosema Mtume, umri wa umati wangu ni 60 mpaka 70. Ishi 100, umefikisha 1% ya siku ya Kiyama moja hujafikisha. Ina maana 90% kufikia siku bado. Lakini ukaibeba kalima hii ya la ilaha illallah wa muktadaha, na yanayostahiki kufanywa katika la ilaha illallah, tayari ushatengeneza maisha ya milele. Katika matukio niliyoyashuhudia kwa macho yalionifurahisha, kuna bwana mmoja hapa Malindi akiishi sana msikiti wa Sheikh Nasr kama nyumba yake. Yeye yuko msikitini masaa 24. Nadhani alifia hapa, akaoshwa hapa, akazikwa, akiitwa Jaafar. Huyu bwana rahimahullah, nasema rahimahullah. Wakati wa mwisho mwisho niliwahi kupata kesi, wamekuja watoto wake wa kike. Alikuwa msichana mmoja na watu baadhi ya kabila lake kutoka hapa Malindi. Tukakaa hoteli moja wakijadili, huyu sasa ni mgonjwa, lazima tuende naye nyumbani, hajiwezi tena. Mtoto wake wa kike asema, mwangalie hali yake huyu, ataishi vipi hapa peke yake? Huyu ni arudi nyumbani, hali imekuwa ngumu. Yakazungumzwa, ilipofika kwenye nukta yake nikamuuliza wasemaje? Akaniambia, Sheikh Hassan, mimi najijua siko mbali na kifo kama wanavyosema hawa, hali yangu ni mbaya, lakini mimi nataraji katika maisha yangu yote, mimi natamani ile aya inayosema musife ila muwe Waislamu, wala tamutunna illa wa antum. Na mimi katika kusoma kwangu hivi vitabu, wewe wajua niletea vitabu vingi, shetani mpaka wakati wa kukata roho anakusumbua ili usife Muislamu. Mimi nikiondoka hapa kwa Waislamu, nende kwa familia yangu, hakuna Muislamu, shetani atapata sapoti kiasi gani ya kunishawishi mimi nife nje ya Uislamu? Kwa hivyo naridhika, tatizo lolote litanifika, lakini ninatamani nitakufa kwenye mikono ya Kiislamu. Angalia watu walipo, na wewe nkulalamika tu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Pumzi zako za panda zikishuka vizuri, akili yako yafanya kazi, riziki yako uko nayo, watoto wako wako shuleni, wako wapi, na walia tu, huwezi kusema alhamdulillah. Wewe wafikiria utakuwa ni mtu wa aina gani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hivyo ni dharura katika maisha yetu tukumbuke kwamba sisi wakati wote twastahiki kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana alikuja kwa Yunus bin Ubaid akamwelezea dhiki zake. Yule Yunus akaona huyu bwana hamalizi matatizo, tatizo juu ya tatizo. Akamwambia, nikuulize swali, ayasuruka basaruk mi'ata alf, waonaje ubadilishiwe utafurahi? Mtu wesi una shida, akuletee 100,000 hela dinari, umpatie jito lako, amwambia wewe shekhe, mbona umekuwa asidi? Niuze jito kwa pesa, jito langu sitaki. Akamwambia basi mguu unakanyaga uchafu. Amwambia wewe unaazimu mguu wangu niuze, sitaki, kila kiungo. Akamwambia basi wewe wamshtakia Allah alokupa vitu ambavyo huoni vina badali, ukamshtakia Allah kwa vitu ambavyo wewe mwenyewe unaziona kwamba haziwezi kuwa ni thamani ya neema ya Allah aliyokupatia. Wapenzi waumini, tukiishi kwa hali hiyo, tukamkumbuka Allah tabaraka wa taala kwa neema alizotupatia na tukazijua neema zake nyingi tulizo nazo, hilo yatosha kuturegesha kuwa ni watu wa ibada. Wewe ambaye alfajiri inaingia na ukawa ni mvivu kuamka kuswali, kumbuka wewe umelala baada ya kula na ukaingia kitandani. Kuna mtu la yanamu illa bilmuhdiat, halali ila kwa vidonge fulani ameze ndio apate usingizi. Wewe wajilalia unapotaka, na Allah anapokuambia basi dakika 5 njoo kwangu, ndio unazidi kuvuta. Wasema usingizi wangu mzito sana.
Wallahi mi hujitahidi sana, lakini nina usingizi mzito. Njoo uambiwe wewe kesho watakikana airport ukabebe wageni saa 11, usingizi siku hiyo utakuwa si mzito tena. Uambiwe kwamba gari lako, ndege yako itaondoka alfajiri, wewe utakuwa huna usingizi mzito. Masaa 2 kabla utakuwa uko airport.
Unatazama An-Nisaa TV.